Hi, welcome to today's lesson on talking about sports. Today we are going to look at sports and games vocabularies. You are all welcome. Karibuni nyote. So the topic of today is sports and games vocabulary in Swahili, vocabularies in Swahili. Riadha means athletics. Mbio za kasi is sprinter. Mbio fupi is short distance run and mbio ndefu is long distance run. Mbio za masafa marefu is marathon in English. Kurusha mkuki is javelin. Mbio za kupokezana vijiti means relay baton run. Kukimbia is running or to run. Mbio za kupanda na kushuka, trail running. Mbio za nyika, cross country race. Kuruka juu, high jump. Kuruka chini, long jump. Here the translation of long jump is kuruka chini. The literary meaning of chini is down. So instead of saying long jump, like maybe the kuruka refu or ndefu, long is refu, but it cannot give the real meaning of the action of long jumping. Kutupa kisahani is discus. Kuruka hatua tatu, triple jump. Kuruka kwa upodo, pole vaulting. Kurusha nyundo is hammer throwing. Kutupa or kurusha uzito means weight throwing. Mpira wa miguu or kandanda or soka or mpira is football. So in Swahili, when you say mpira, although mpira means ball, but when you say mpira, everyone refers to football. So it is the short form of mpira wa miguu. Mpira wa miguu is known in Tanzania, football is known as mpira wa miguu or kandanda or soccer with KA or mpira. Mpira wa wavu is volleyball. Mpira wa mikono is handball. Mpira wa magongo is hockey. Mpira wa vinyoya, badminton. Mpira wa meza or mpira wa mezani is table tennis. Meza is a table, mezani is on the table. So when you say mpira wa meza or mpira wa mezani, they all have the same meaning of table tennis. Tennis is lawn tennis. Mpira wa kikapu is basketball. So mpira wa kikapu is like the direct translation from basketball because basket is kikapu and ball is mpira. So mpira wa kikapu is like literally saying the ball of the basket or basketball. Ndondi or mchezo wa ngumi is boxing. Kareti is karate. Kriketi is cricket. Mpira wa pete is netball. Mashindano ya mtumbwi or mashindano ya mitumbwi. Mtumbwi is singular and mitumbwi is plural. So mashindano ya mtumbwi or mashindano ya mitumbwi means canoeing. Mashindano ya majahazi is yacht competition. Michezo ya vyelezo is sailing games. Swimming competition, mashindano ya kuogelea. Swimming is kuogelea, to swim is kuogelea, mashindano is competition. Mashindano ya baiskeli is cycling competition. Mashindano ya mbio za magari is motor racing.
Mashindano ya kuteleza katika barafu or mashindano ya kuteleza katika theluji. Skating is mashindano ya kuteleza katika barafu. Skiing is mashindano ya kuteleza katika theluji. Mashindano ya gofu is golf competition. Bao is board game. This is a local game which can be played on a board or on the sand. Sataranji is chess. Mchezo wa drafti is draft game. Mchezo wa pool is pool table game. So the pool table game does not have a direct Swahili translation. So you start saying mchezo, meaning a game or of pool or pool table game. Mchezo or michezo is game or games or sport or sports. So in Swahili, game and sports have just one word, which is mchezo if it is one, and michezo if it is more than one sports or games. Matukio makubwa ya michezo in English is to say major sporting events. Major is makubwa, sporting michezo, and events is matukio. Kombe la Mataifa ya Afrika is African Cup of Nations. Cup is kombe and nations is mataifa. Ligi ya Kombe la Washindi Ulaya, it means European Champions League. Ulaya is Europe. Michezo ya Olimpiki is Olympic Games. Michezo ya Jumuiya ya Madola is Commonwealth Games. Sorry for the misspelling of the word wealth. So Commonwealth Games is michezo ya Jumuiya ya Madola. Kushinda is to win and kufunga is to score. So these are other terminologies or vocabularies in sport. Thank you for watching this video. Please subscribe, like, share and comment. Thank you.